Pua yake anaweza kufanya kama amefanya Master J.
Mm.
Ile pua yake anaweza akafanya kama amefanya Master J.
Ah, sijajua sasa.
Ile. What's up? Mambo vipi? Karibu sana kwenye The Gossip Table. Hii hapa ni 69 Media, of course ni channel ambayo inakuletea vitu ambavyo wewe unavitamani kuvitazama all time, all day long.
Yeah.
Au naambiaje mwanangu?
Yes. Yes.
Mimi naitwa Ale Dabu bwana.
The only one pipipi hapa.
Sasa kwenye Gossip Table siku ya leo tuna taarifa ambazo za umbea sana, na unajua bwana kuna umbea fulani ukiupata unakuwa una goosebumps hivi, nyoleo vinakuwa vinasisimka, alafu natamani uwaambie watu.
Ehe. Umefanyaje? Ah. Mdomo unakuwa kama unawasha fulani, yani unakuwa hutulii.
Unawasha yani. Alafu kama huwezi kumwambia mtu unachimba shimo, unaingiza mdomo unaongea, jamani kuna vitu fulani bwana yani.
Au unakaa peke yako unakuwa unaongea unajijibu, unaongea unajijibu. Yeah.
Hivyo vitu. Sasa leo bwana mtazamaji wa 69 Media tumekuletea umbea ambao uko hot hot wa moto sana. Kwenye hot pot bado unatoka mvuke.
Ehe. Umbea pambe.
Kuhusiana na mrembo Sishikiki.
I say.
I am Sishikiki.
Ehe.
Na shikiki kweli kweli.
Ah, na kamatiki.
Na unaanzaje?
Ah.
Unaanzaje kwa mfano?
Kwanza utamwambia nini?
Jinsi alivyo mrembo, mzuri, mweupe, ana pua nzuri, pua.
Mungu kamuumba, mashallah, pisi imenyooka, hana kitambi, hana manyama uzembe. Ah. Hmm. Mm. Hapo kwenye pua hapo sasa.
Mnamsema Sishikiki, pua zenu zipoje? Tuanzie hapo kwanza. Nyie ambao mnamsema Sishikiki, pua zenu zipoje?
Ehe.
Una pua nzuri? Siku hizi kuna pua romantic.
Mm.
Kuna pua,
Mi najua tu kuna pua ndefu kama mshumaa wa Pasaka.
kuna watu wana kiss pua, unajua?
Ah.
Kuna mtu ana kiss pua kama pipi. Unacheka. Kuna watu wana kiss midomo na pua, hujui hiyo?
Ah, hiyo kweli. Yaani mdomo kabla hujafika pua.
Sasa Sishikiki bwana ameiteka mitandao ya kijamii by storm kwa jambo lake la kwenda kufanya surgery ya pua.
Ndio.
Tunajua sasa hivi wasanii wanafanya surgery nyingi, hasa watu maarufu, wasanii warembo wa Tanzania.
Jamani. Ndio. Tumeshazoea sajali za umbo, shepu, una boost boost body kidogo, lakini hii ya huyu
Yeah. Kafanya surgery ya pua bwana. Na pua yake mara ya kwanza ilikuwa kama
ah, imeinamia chini fulani.
pua fulani inaenda kama chini hivi.
Eh, ehe.
Lakini sasa hivi kaenda kuibadilisha, kaishape mfanano na pua ya Michael Jackson wako jako kidogo kaichonga, kuangalia juu.
Mm. Ya kuangalia juu. Yule unajua kaangalia zile pua za wazungu. Kwa hiyo kataka, si unajua pua za wazungu zetu anasema kidogo zipo juu.
Kwa hiyo akaamua bora naye atengeneze pua aina ile.
Eh.
Okay.
Iangalie juu sio chini tena.
Haya, pua ambayo tunaizungumzia hapa ni pua ambayo mfanano fulani wa wazungu umesema. Kwa hiyo pua fulani kaenda kaichonga, akaona ile aliyokuwa nayo au hairidhishi.
Ehe. Haimtoshi au hailizishi usoni pake.
Yule si mrembo, mtu wa mitindo na nini pia.
Mm.
Unajua wanawake sasa hivi wanatamani kuonyeshwa kwenye, unajua zamani Hamisa Mobetto kuna watu walikuwa wanasema ni mbaya. Hivi unajua hicho kitu?
Ni mbaya?
Kuna watu wakasema Hamisa mbaya.
Ana ubaya gani?
Ndio sijajua sasa. Lakini baadaye sasa, baada ya kuwa kwenye mahusiano na baadhi ya watu ambao wana majina maarufu,
Mhm. Maarufu. Watu wazito.
watu wenyewe wakasema mbona mdada mbona kama mzuri, mbona kabadilika?
Ah. Kwa hiyo mimi leo pipipi hapa nikitoka na mtu mzito, mtu maarufu, naonekanika pipipi kwenye kundi la kina Hamisa Mobetto na mimi nipo.
Mapema sana unaingia direct bila mbambamba, yani unaingia na watu wanakuheshimu.
Ah, kumbe okay.
Sasa Sishikiki
Mhm.
alivyoona kwamba kuna watu labda hawampi attention ya muonekano wake, akaona watu hawamzingatii, watu hawageuki mara mbili kumtizama.
Ndio. Au unajua alivuma sana kipindi fulani, akasema na mubaba wake anampa hela, unaona anamhudumia, na nakumbuka alienda kuhojiwa kwenye media fulani akatoa fungu la pesa, akasema ni yeye kwenye pochi yake kutana na milioni 20, 30, kitu cha kawaida.
Yeah. Cha kawaida yani.
Kwa hiyo kila kipindi alivuma afu akapotea fulani.
Akapotea shua.
Saizi sasa.
Na bongo sasa hivi star sio hela.
Saizi kaamua kutuletea na kitu kizito. Yaani ukipita huku ukipita kule yeye tu.
Na ile clip inamuonyesha yupo kwenye kitanda hivi kama anajinyosha nyosha, basi ile unajua kuna watu nyinyi, kuna watu duniani wa roho mbaya sana pipi.
Ah. Ah. Mama yangu ndo kabisa. Kwa nini?
Kuna watu wa roho mbaya sana. Mimi napita kwenye comment, mdada mrembo kavaa night dress kachonga pua yake kapendeza.
Uh-huh.
Kuna mtu kamuita nyau.
Kwani uongo?
Kamuita paka.
Kwani uongo?
Anakuwaje paka na yule ni mtu kaenda kutengeneza uzuri wake apendeze?
Unajua tusiseme watu wana roho mbaya. Watu wanachoongea ni ukweli. Shida hatutaki kukubaliana na ukweli unaoambiwa. Ukweli unauma sawa. Lakini kukubaliana, muangalie kipindi alivyokuwa zamani usoni. Afu muangalie na sasa. Achana akipaka makeup. Akipaka makeup tunasema alhamdulillah, kidogo sura inaonekana, lakini akitoa makeup adabu.
Mimi nimeamini wanawake bwana, wanawake wana machaguo. Yaani nyinyi wanawake huwa mnaangalia wanawake wenzenu ambao mnachagua kuwasupport.
Ndio.
Wengine mnawatenga. Sasa Shiki ana ubaya gani jamani? Kwa kuweka pua yake anakuwaje kama paka?
Shida sio ubaya, shida ile pua yake imekaa kama ng'ombe, sio ng'ombe. Mbwa sio mbwa. Yaani haieleweki muonekano hakuna.
Hayo umesema wewe hayo.
Tunaongea ukweli, hatufichi. Unaona kusema hivi kwamba eti kwamba labda kwa kuwa yeye ni mtu mkubwa saizi anajulikana basi tunamwambia ukweli. Muonekano wake wa saizi haunogi.
Haupendezi kabisa.
Yaani amekosea kabisa, amekosea. Na watu na ndio maana wanaongea, sio kwamba watu wanaongea wanamsema vibaya, ni kitu cha ukweli, haunogi.
Basi bwana, kama unavyosema haunogi, kuna moja kati ya watu ambao maarufu Miriam Odemba, utakuwa unamfahamu, mtu maarufu sana.
Yaani kawa kituko. Ndio. Umeona sasa. Ndio.
Yeye ni mtu ambaye kwenye fashion ana miaka, anafikisha decade ile miaka 10 na kuendelea.
Ndio. Na anapenda unatural sana.
Anapenda natural, tunamsifia kwa hilo.
Ndio.
So yeye baada ya kuona ile post ya Sishikiki na taarifa za yeye kufanya surgery, akaandika ujumbe huu hapa, mrefu kidogo, lakini tutapita nao ili mradi watu wapate kusikia. Unasema, my dear mdogo wangu, tunakupenda sana na huenda ulichokifanya ni kizuri, sikupingi na wala sikukosoi, ila muhimu kutambua kuwa Mungu anakupenda sana na jinsi ulivyoumbwa na uzuri ambao ukiutumia vizuri unakuwa noma zaidi ya ulivyo sasa.
Ndio. Ndio.
Binafsi nimesikitika kwa sababu nimekuwa balozi wa kutunza uzuri wa kiasili, urembo wa Kiafrika na hata makeup mbalimbali tunazozitumia zinasaidia tu kufichua ule uzuri wetu wa ndani kabisa ambao umejificha huko ndani ndani.
Ndio.
Binafsi ningeweza kuwa na jazba na hisia tofauti, lakini najaribu kuwa mwelewa kuwa huenda una sababu ya msingi ya kibiolojia au kiafya.
Ndio.
Na washauri wa Tanzania wenzangu na Waafrika wote tuutunze na kuupenda uzuri wetu ambao tumeumbwa nao na Mungu, uzuri ambao hata usiopokea makeup bado tunaendeleza, bado unapendeza mbele za watu.
Ndio.
Dunia ipo na inaendelea kuwepo, na ndio maana tunafanya sana utundu ili tunajiwekea limits. Pole sana kwa changamoto, naamini Mungu yupo pamoja na wewe. Sisi tunaendelea kukushauri mdogo wetu, ndugu yetu na mtoto wetu wa Kitanzania. Unaweza kuwa bora zaidi hata kama changamoto zipi zikutokee. Tusimseme sana mitandaoni, ila tujifunze kuwa kwenye urembo kuna mengi na vingi, na sio kila kitu tunapaswa kufanya, maana hata baadhi ya makeup wengine hatupaki wala hatutumii.
Ndio.
Bwana, huyo ni Miriam Odemba.
Unaona sasa.
Yeye sasa kataja kwenye engo nzima ya natural beauty, rangi ya Mwafrika, muonekano wa Mwafrika, Kwa hiyo ndo kaongelea engo hiyo hapo.
Ndio. Jikubali.
Lakini binafsi yangu mimi naweza nikaenda kidogo tofauti na Miriam Odemba mimi binafsi. Miriam Odemba kwa miaka mingi sana amekuwa ni mwanamitindo maarufu, anafahamika kwa kile anachokifanya.
Ndio. Ndio.
Lakini still kila mtu ana haki ya kutengeneza kile ambacho anahisi anakuwa comfortable kwenye mwili wake.
Hatukatai.
Kwa sababu kuna watu wangapi hapa Tanzania before ya kuwa na mionekano ya sasa hivi ambao wamefanya surgery walikuwa hawapewi attention kwenye medias.
Hatukatai.
Mtu kama Malaika Cute. Malaika Cute unajua kagusa yule.
Ndio.
Na baada ya kugusa ndo kawa na jina la Tanzania hapa.
Yaani
Kila mtu akiongelea Malaika Cute alikuwa kawaida.
kipindi kile ipo na Lukadomomo alikuwa avumi. Alikuwa sio mtu wa mitandao.
Alikuwa akipiga picha anasema aka hivi kama bata. Lakini sasa hivi kinakaa chenyewe yani, wala hata hana haja ya kunini yenyewe.
Abinuka. Yule naye kazidi bwana. Kazidi.
Nicole Jaberi. Nicole Jaberi.
Unajua shida sio surgery adabu. Waliofanya surgery wengi tunawaona. Kama Ntezeki akafanya surgery imemkaa, Kinazali imewaka. Kwa nini huyu anavuma? Shida ndio ipo hapo. Kwa nini?
Ya pua. Nani?
Unaona hapo shida haijakaa vizuri. Yaani ingekaa vizuri tungesema hivi kwamba basi na fulani mwenye pua mbaya akafanye. Unaona? Shida yeye alikuwa na pua nzuri, akaitoa pua ile nzuri, akaenda kuweka matatizo. Ndio maana watu tunamsema. Lakini ingekuwa kwamba ana pua mbaya, akaenda kufanya surgery, akapata pua nzuri, tusingemponda.
Wewe pua ameweka kama kitu gani jamani? Hatuseme ukweli adabu.
Kama nini? Kama nini? Kama nini?
Yaani kama mnyama sio mnyama, yani haieleweki.
Pipipi na kuona unapoenda huko.
Tunaongea ukweli.
Mdogo wangu nakwambia acha kabisa.
Tunaongea ukweli, tunaongea ukweli. Hamna kuficha, inabidi tuongee kitu cha ukweli.
Au sio? Basi sawa. Tuambie pia mtazamaji, wewe unaweza kutoa fedha zako kwenda kufanya surgery ya kitu gani kwenye mwili wako?
Yeah.
Hebu tuandikie hayo maoni kwenye channel yetu ya YouTube ya 69Mediatz hapo.
Ndio.
Unaweza kutoa kiasi cha fedha kwenda kufanya surgery ya kitu gani? Wewe Pipipi, unaweza kutoa fedha kwenda kufanya surgery ya nini kwenye mwili wako mpaka sasa hivi?
Yaani mimi kwa saizi ni urefu tu, niongezeke urefu kidogo.
Kweli?
Basi.
Urefu?
Sina kitu chingine mimi cha kuongeza. Yaani ni urefu tu uongezeke hapa kidogo. Si unajua nahangaika na viatu hivi virefu virefu.
Ili uonekane kidogo naye mrefu.
Ili nikisimama kwenye kundi la watu kidogo na mimi nionekane.
Okay.
Unajua ukiwa mfupi kidogo simama na watu warefu unaonekana kama mtoto wao.
Sawa, basi inabidi kufanya surgery.
Kwa hiyo hivyo.
Uzuri sasa hivi mambo ya surgery yanakuja TZ, sio lazima uende Uturuki huko Turkey na nini. Sasa hivi vitu vyote vinaletwa hapa Tanzania.
Na ndio maana watu wanakosea.
Unafanya vitu vyako. Naye anakosea.
Si ndio maana watu wanaenda kufanya surgery za bei rahisi. Mwisho wa siku ndio unaleta vitu visivyoeleweka.
Vya ajabu yani. Basi sawa bwana, mimi kama ningepata nafasi ya kufanya surgery, ningeenda kufanya surgery ya mmoja. Unaona pua yangu hii. Hapa mbele kama imeenda hivi afu kama mdomo wa ndege, yani imeenda afu imepinda hivi. Kwa hiyo ningenyosha hapa.
Konge
Maana maneno yamekuwa mengi. Una pua fulani kama muhindi, mimi sio muhindi.
lakini pua yako nzuri, mbona imekaa vizuri.
Basi nilikuwa nataka sifa zako tu. Nilikuwa nataka unisifie tu. Bwana, hii hapa ni Gossip Table, tulikuwa na mada nzima ya mrembo Sishikiki ambaye amefanya surgery ya pua na surgery yake imekuwa gumzo mitandaoni huko.
Yeah.
So Pipipi msimamo wake ni kwamba ile pua imekaa vibaya.
Haijampendeza kabisa kabisa. Kama anaweza akafanya tena, mimi namshauri akabadilisha, amrudishie ya zamani. Kama anaweza kufanya marekebisho, Irudi ya zamani.
Irudi yani.
Yaani saizi hapana.
Hii ya sasa hivi mbaya.
Anogi.
Hivi pua yake anaweza kufanya kama amefanya Master J. Ile pua yake anaweza akafanya kama amefanya Master J.
Sijajua sasa.
Ile bwana, fika pale YouTube, subscribe channel yetu, like, comment na kushare, bonyeza alama kengele kwa kwanza kupata taarifa zetu.
Yeah.
Tunafunga hivyo, lakini Baba Levo hii huduma inamhitaji sana.
Kabisa. Sio yeye tu na kina Mbosso. Kwani yupo peke yake?
Bwana, asanteni sana. Fika hapo YouTube, anatoa na familia wote wa pamoja. Ciao.